Zangu, neno langu la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha hadi leo hii kukutana hapa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote tumeweza kuiona siku ya leo, na tunapoelekea sasa kuutafuta mwaka mpya leo, naamini tumehitimisha vizuri kwa kuweka mazingira ya usafi katika maeneo yetu. Sasa niongee sasa kuhusiana na zoezi hili la usafi, ndugu zangu, ni kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Maana nilivyoelekezwa kwamba stendi nikafikiria kama ni wale wanasafiri, kumbe ni nyie mpo. Nikushukuru sana mwenyekiti, niwashukuru pia wadau na viongozi na vijana wangu ambao tulikuwa wote tangu mwanzo mpaka mwisho tunamaliza zoezi hili. Hongereni sana. Kwa hiyo kumbe ninachotaka niseme, zoezi la usafi ni endelevu, sio hapa stendi tu, mpaka kule tulikotoka. Niombe sana, tumefanya stendi leo, lakini nina imani kabisa katika kaya zetu tumeacha familia zetu ambazo wameendelea kufanya usafi huo huo. Naomba sana tufanye hivyo kila wakati, tusisubiri mwisho wa mwezi, tusisubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi, wala tusisubiri hiyo Jumamosi ya kila siku. Ni kila siku tuhakikishe tunafanya usafi katika mazingira yetu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nitoe pongezi nyingi sana kwa halmashauri ya manispaa ya Mpanda, mkurugenzi, kwa kuratibu jambo hili. Ni jambo zuri ambalo linatuhakikishia usafi wa mazingira yetu. Kilichofanyika hapa ni hamasa. Kwa wilaya ya Mpanda upo utaratibu wa kufanya usafi kila Jumamosi. Tunafanya usafi wilaya ya Mpanda na halmashauri ya manispaa inafanya usafi kila Jumamosi. Lakini kwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni Jumamosi ya kufanya usafi wa maelekezo mahususi. Na kwa wilaya ya Mpanda tumekuwa tukilitimiza hilo, halmashauri ya manispaa ya Mpanda imekuwa ikitimiza hilo. Na hasa usafi huu wa leo umekuwa usafi wa kipekee kwa sababu ni usafi wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi ya mwisho wa mwaka 2022. Kwa hivyo kama tulivyoanza mwaka 2022 kwa kufanya usafi, ndivyo ambavyo tumemaliza mwaka 2022 kwa kufanya usafi. Tunafanya usafi katika eneo hili la stendi ya Mizengo Pinda kwa ajili ya kutoa hamasa. Hiki ni kitovu cha watu wote wanaoingia na kutoka. Kwa asilimia kubwa wanaoingia na kutoka mkoa wa Katavi wanatumia stendi hii ya Mizengo Pinda, si ndivyo ndugu zangu? Kwa hivyo kwa kufanya usafi hapa tunatuma ujumbe kwamba unapoingia kwenye mkoa wetu wa Katavi, unapoingia kwenye wilaya yetu ya Mpanda, unapokuwa kwenye halmashauri ya manispaa ya Mpanda, usafi kwetu ni jambo la lazima, sio jambo la hiari au jambo la kujivutavuta, ni jambo la lazima. Lakini kwa wale wanaotoka tunatoa ujumbe kwamba basi unapotoka utuachie mji wetu ukiwa safi.
Na saa ambazo umetupatia, maelekezo mliotupatia, sisi kama viongozi wa stendi, wadau wa stendi, tunaahidi kwamba tutatekeleza maagizo yote mliotupatia. Tunashukuru sana kushirikiana nasi, tunawashukuru maajenti, machinga wote tulioshirikiana siku hii ya leo. Mungu awabariki sana, na tunakuomba mkurugenzi na mwakilishi mkuu wa wilaya tuendelee, mwe mnakuja mara kwa mara tunavyowaona, mnatukumbusha vitu vingi ambavyo tumekuwa tumevisahau.
Kujihatarishia usafi wetu, tunaweza kujihatarishia usalama wetu. Kwa hivyo tuendelee kufyeka maeneo yote yanayozunguka stendi na maeneo mengine, na hii inatoa wito kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa wilaya nzima ya Mpanda, kwa muda huu wa mvua yako magonjwa mengi ya mlipuko ambayo huwa yanatokea kwa kipindi hiki. Ili kuyadhibiti magonjwa yale ya mlipuko, tunatakiwa kufanya usafi na kuzingatia utumiaji sahihi wa vyoo. Tuwe na vyoo bora, nyumba ni choo jamani. Tuwe na vyoo bora na vitumike kwa usahihi wake ili kuweza kuzuia yale magonjwa ya mlipuko yanayoweza kutokana na uchafu wa mazingira yetu. Ndugu wananchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mpanda nitoe wito wa kuendelea kutunza amani. Tuko mwishoni mwa mwaka, tukiwa siku ya mwisho kabisa ya mwaka. Kwa sherehe hizi ambazo tunaziendea, basi tuzifanye kwa amani, kama ambavyo tulipita kipindi cha Christmas, basi tupite kipindi ambacho tunaenda kufunga mwaka, ili sote kwa rehema za Mwenyezi Mungu tuweze kuufikia mwaka mpya, mwaka utakaofuata, mwaka ambao kila mmoja ana malengo yake, na kama serikali ina malengo na ina malengo kwa wananchi, tuhakikishe wote tunavuka salama. Mwaka mpya we! Mwaka mpya safi! Ndugu zangu, tusijihakikishie kwamba tumeshafika kwa kufika muda huu. Tunahitaji kuwa waangalifu tunapotumia usafiri, uwe ni usafiri binafsi au usafiri wa jumuiya. Sote tuwe waangalifu, lakini tutakapokwenda kwenye nyumba za starehe, amani iendelee kutawala huko, ili tuvuke huu mwaka tukiwa salama salmini, na tuendelee na majukumu yetu kwa mwaka 2023. Kwamba tuendelee kuandikisha wanafunzi. Haya masuala tunayoyazungumza hapa ya usafi, ikiwa tutapeleka watoto wetu shule, tutaelimisha jamii yetu, tutaweza kujiletea maendeleo. Kwa hivyo, kwa takwimu zilizoko sasa hivi kuwa chini, tuendelee kuhamasika, tupeleke watoto shule. Shule itamfaa mtoto yeye pamoja na familia nzima, kila mmoja aone umuhimu. Na kwa serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo elimu ni bila malipo, mzazi ni kugharamia tu vile vitu vidogo kama uniform, lakini